Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imewaomba masheha kutoa ushirikiano wa dhati katika zoezi la uhakiki wa majengo unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni kwa lengo la kuweza kujua ni yapi majengo yanayohusika na ulipaji wa kodi za majengo kwa mujibu wa sheria. Kamishna Mkuu wa ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza kutekeleza sheria ya ukusanyaji wa kodi ya majengo, hivyo wameamua kukutana na masheha wa shehia zote kisiwani hapa kwa ajili ya kuwapatia elimu juu ya kodi hiyo ya majengo. Aidha, Kamishna Mwenda ameyataja majengo ya makazi ambayo yatahusika kutozwa kodi hiyo na yale ambayo hayatahusika ikiwemo majengo ya ibada, shule na hospitali.
Masheha kuwaomba wakatoe elimu kwa wananchi, lakini tumekutana na masheha kuwaomba washirikiane na watendaji wetu ambao watapita kuhakiki majengo na kiasi wanachostahili kuchangia kama kodi. Katika mambo tuliyowaeleza ni kwamba kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamesamehe kulipa kodi ya majengo kwa makazi yote yasiyo ya ghorofa. Lakini tumewaeleza pia majengo ya makazi ya ghorofa yatachangia 10,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na shilingi 830 kwa mwezi, na majengo yote ya biashara ya kawaida na ya ghorofa yatachangia shilingi 50,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na kiasi cha shilingi 4,200 kwa mwezi.
Kwa upande wao, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruku Khatib na mwenzake wa Kusini Pemba Matar Zahor Masudi wamemwahidi Kamishna Mwenda juu ya kutoa mashirikiano kwa mamlaka hiyo katika kutekeleza kazi hiyo.
Nafasi Mheshimiwa Rais afanya mambo mengi, lakini kwa kumpa ushirikiano, kumpa nguvu, lakini kumsaidia kuweza kuwa na nguvu ya kufanya yale ambayo anataka kuyafanya. Niwaombe sana wazee wangu, tujitahidi sana katika jambo hilo kwa ajili ya nchi yetu. Sitaki kusema mambo mengi, nadhani tumeelewana. Kamishna, nikuahidi wazee wangu hawa ni watu rahimu sana. Sisi ndio jeshi letu la mapambano. Huko kwengine ni maneno tu, lakini hapa kuna kazi, na kazi hii watakwenda kuifanya kwa nguvu na moyo mkubwa sana. Na sisi tuliona dhamana ya kuendelea kuwasimamia, kuelekezana, tutakuwa tunafuatilia namna ambavyo jambo hili linafanyika.
Lengo letu ni kuona kwamba tunawaelimisha wananchi kwamba sisi huku tuko pamoja na tuko kitu kimoja, na nyinyi muone kwamba hili lililokuja sasa tunalifanyia kazi kwa pamoja.
Nao baadhi ya masheha, licha ya kutaka kupatiwa ufafanuzi juu ya masuala hayo yanayohusiana na kodi hiyo, wameahidi kutoa mashirikiano makubwa kwa mamlaka hiyo.
Kama nguvu za masheha zipo na zitafanya kazi kulingana na harakati za masomo ya leo hayo tunayopata, na formula yenyewe hasa nini tumfazie rais wetu, tunamsaidia hili halianguki chini na wala halitokutokezea mtu kufanya kwamba pawe na dosari.
ZRA ambaye ndiye wakala mkuu wa serikali wa ukusanyaji wa kodi walipata kutoa elimu juu ya kodi hiyo ya majengo ambapo ni utekelezaji wa sheria namba 14 ya mwaka 2018. Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.